Asante na karibu tena kwa channel hii. Channel hii ni afya ambapo tunajifunza mambo mbalimbali ya kiafya, haijalishi kiwango cha elimu ambacho unacho, haijalishi umesoma au hujasoma. Channel hii tunajifunza mambo mbalimbali ya kiafya ambayo yanaweza kuikomboa jamii kwa mtu mmoja mmoja na familia, lakini pia jamii kwa jumla. Tutajifunza mambo mbalimbali ya kiafya, haijalishi umri, haijalishi wewe ni mtoto au kijana au mwanamke. Tutajifunza topiki mbalimbali za kiafya kulingana na matatizo ambayo yanatokea katika jamii, lakini pia namna ambavyo unaweza ukapikana na matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza katika jamii kwa sababu tu umekosa maarifa mbalimbali ya kiafya. Leo channel hii tutajifunza mambo mbalimbali ya kiafya bila kutazama umri, bila kutazama elimu ambayo unayo, bila kutazama chochote ambacho unacho. Yaani maana yake tutajifunza vitu kwa lugha nyepesi zaidi, hata kwa ambao hujasoma unaweza ukapitia comment. Maana yake tutakuwa na mjumuiko wa watu wote, madaktari, wauguzi na watu mbalimbali wa kiafya wenye elimu zaidi ambao wanafikiri wanaweza kuchangia mawazo yao na kupata madarasa mbalimbali ya kiafya hapa kupitia comment. Maana yake utapata nafasi ya kujifunza zaidi wewe ambao hujasoma, licha ya mimi ya kutoa madarasa mbalimbali, lakini kupitia comment za watu ambao wanajifunza au watu ambao wanatamani kutoa madarasa zaidi, uweze ukajifunza zaidi na kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya ambayo yanaweza kuwa msaada zaidi. Vipi ambavyo unaweza kufaidika na channel hii? Utajifunza mambo mbalimbali ya kiafya kupitia mimi, lakini pia kupitia wataalamu wengine ambao wanatamani kutoa mawazo yao na kuweza kuwafikishia jamii namna ambavyo wanaweza wakanufaika. Sasa wewe ambao unatamani kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ni vyema ukaendelea kusubscribe na kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya au kushare, na pia kupitia video kile tutakapotoa madarasa haya utakuwa na mimi muuguzi wako Nasri Mfaume Liembe, lakini pia ni mwandishi wako wa kitabu cha Uzazi Salama ambapo tutajifunza mambo mbalimbali ya kiafya ambayo yanaweza kuwa msaada katika jamii. Maana yake hapa tumebezi na mama ambaye tumebezi na mwanamke. Maana yake mama atajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na uzazi, kipindi ambacho mwanamke atafikia kipindi cha uzazi au hali ya kutaka kuzaa. Atajifunza mambo mbalimbali ya kiafya ambayo anaweza kupelekea kuhatarisha ujauzito wake na kufanya ujauzito wake kuwa salama zaidi. Kwa hiyo atajifunza sehemu mbili, vitu ambavyo vinaweza kupelekea ujauzito wake kukaa katika hatari, lakini baada ya kukutana na hatari au vitu gani ambavyo ukivifahamu zaidi vinaweza kukuepusha dhidi ya changamoto ya kuwa katika hatari. Maana tutaanza na mama ambaye anatamani kupata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito ni vitu gani ambavyo anapaswa kuzingatia baada ya kushika ujauzito wake? Vyote kuhusiana na chakula, matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza kuhusiana pale mwanamke ambapo atakuwa katika hali ya ujauzito, lakini baada ya kujifungua ni vitu gani ambavyo anapaswa kuwa makini kwa mtoto wake. Maana mama atajifunza sehemu tatu. Mama akiwa anatamani kupata ujauzito, maana hapa tutaangalia mizunguko ya watu au tutaangalia mzunguko wa hedhi, lakini baada ya kupata ujauzito ni vitu gani ambavyo anapaswa yeye kuvizingatia. Lakini baada ya kujifungua huwa watoto wengi wanakutana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Namna ambavyo mama anaweza akatambua matatizo, namna ambavyo mama anaweza akanusurika na matatizo, namna ambavyo mama anaweza akajikinga na matatizo asimpate mtoto wake. Kwa hiyo mama anajifunza vitu mbalimbali ya kiafya kupitia kitabu cha Uzazi Salama ambacho kitakuwa msaada kwa mtu mmoja mmoja na jamii. Inawezekana wewe ukawa ni mtumishi wa afya, inawezekana wewe ukawa ni mkurugenzi katika taasisi fulani au hospitali fulani, unatamani kupata maarifa haya ya kiafya ambao kupitia kitabu hichi unaweza kukisambaza, unaweza kukiuza. Namna ya kukipata kitabu hichi, inawezekana wewe ukawa ni familia, inawezekana wewe ni ukawa mtu mmoja mmoja, inawezekana wewe ukawa ni taasisi au daktari. Unaweza kukitumia kitabu hichi kwa kujifunza zaidi, kwa kupata maarifa mbalimbali ya kiafya, au unaweza ukatumia kwa kusambaza, kwa kuwapa watu wengine waweze kujifunza zaidi. Na pia itakuwa msaada na kuweza kuisaidia jamii dhidi ya changamoto ambayo inatokea katika jamii. Vipi ambavyo unaweza kunufaika? Kwa kuendelea kufuatilia channel hii, tutajifunza mambo mbalimbali ya kiafya ambayo itakuwa msaada na kuweza kuikomboa jamii. Ni vyema ukalike na kushare na kusubscribe mradi wengine waweze kujifunza zaidi na kupata maarifa mbalimbali ya kiafya. Asanteni na karibu tena katika channel hii kwa kusubscribe na kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, au kusambaza zaidi kwa wengine kwa kushare na kupata maarifa haya ambayo itakuwa msaada katika jamii na mtu mmoja mmoja, ambapo tunaweza kuepukana na changamoto ya kiafya ambayo inatokea katika jamii. Usisubiri mpaka tatizo liwe kubwa, usisubiri mpaka matatizo yawe makubwa ndio uanze kutafuta wapi ambapo utapata msaada, au kwa sababu uliona video hii siku moja au uliona video zangu siku moja na kutamani kurudi tena baada ya tatizo kuwa kubwa zaidi. Ni vyema ukaendelea kufuatilia channel hii kwa kupata maarifa mbalimbali ya kiafya ambayo inawezekana kuwa msaada na kukomboa jamii. Kwa wale ambao utatamani kupata kitabu hichi, ni vyema ukaandika comment hapo chini na kuandika natamani kitabu chako, basi unaweza kukipata na kupata maarifa mbalimbali ya kiafya, au unaweza ukaitumia kwa kufundishia au kwa kuuza, kwa kuwapatia tu maarifa mbalimbali ya kiafya ambayo inaweza kuwa msaada zaidi. Karibuni na tuwe familia moja yenye kutaka jamii kuweza kuigomboa na maarifa mbalimbali ya kiafya ambayo inawezekana kuwa msaada zaidi. Asanteni na muwe na siku njema.